Atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyo toka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamliwa na Mungu. Haya ni mambo magumu sana, japokuwa Paul mtume katika Warumi 13:1 anasema maneno haya. Unajua, mwanadamu anakuwa njia panda katika huu ulimwengu, na mwisho wa siku mwanadamu anayumba na kupotea kimwili na kiroho. Hilo sio kwa waamini na washarika tu wa kawaida, hata viongozi wa dini. Msikilizaji wangu, haya maelezo yanazungumzwa katika mazingira ambayo huduma ya chakula inatolewa. Mteja huyu anasema leta soda, mteja mwingine anasema leta wali, huduma zinatolewa. Jamaa mmoja mtu mzima akiwa kiongozi wa mazungumzo haya, na baadaye akasimulia kisa hiki. Vijana walikuwa katika mafunzo kama haya ya Jeshi la Kujenga Taifa wa Tanzania, ambayo mara nyingi sio ajira, bali vijana wanakwenda kujifunza uzalendo na mbinu kadhaa za kukabiliana na changamoto za maisha. Wakiwa wameshamaliza mafunzo haya, hawa vijana taifa lao likaingia vitani. Kwa hiyo vijana waliokuwa mafunzoni wakaambiwa wasirudi nyumbani, wakapelekwa vitani, maana mbinu zote za kijeshi wanazo. Vijana hao japokuwa wanapelekwa katika mazingira hatarishi, wakamshukuru Mungu kwa kupata ajira ili mkono uweze kwenda kinywani, wakisema Mungu amejibu maombi. Vita vikawa vinaendelea baina ya mataifa mawili, wanajeshi wako vitani, milio ya bunduki na mabomu ilipamba uwanja wa vita. Hawa vijana wamemaliza mafunzo kwa uhodari, wakichapa mzigo, pambana pambana na wewe. Yule adui wakamfukuza katika sehemu ya ardhi yao. Mjadala ukawa vita viishie hapo au waendelee wamtoe adui huyo madarakani. Ikaamliwa huyu adui aondolewe madarakani. Kwa hiyo wakaingia nchini mwake kumsaka jamaa ili kumuondoa madarakani. Vita vikawa vikali mno. Hawa vijana waliomaliza mafunzo yale hawana wake, hawana ndoa, walikuwa hawana chochote, ndio kwanza wametoka shule, wana afya ya mwili na akili. Hivyo walichapa kazi kweli kweli, na wakimshukuru Mungu wamepata kazi kuangukiwa. Na sasa wako vitani, wanapambana kufa na kupona. Awali wakiwa wanakwenda vitani, wale vijana wa Kikatoliki walinunua rozari kuzivaa shingoni na Biblia mikobani. Wakiwa vitani, wakipata muda wa kupumzika, walikula, kunywa maji na kusali. Maombi yao nia kubwa, wapigane vita, warudi nyumbani kwao wakiwa salama, ili wasisaidie familia zao masikini. Msikilizaji wangu, kumbuka mazingira ambapo mazungumzo haya yanafanyika ni sehemu ya biashara, kelele za muziki wa kidunia, mara nyimbo za dini, mara naomba chenjia. Hapa mambo ni mchanganyiko. Hayo ndiyo maisha ya jamii zetu. Jamaa anaendelea kusimulia.
Uje uniapishe kwa mume wangu, shoga yangu we. Toka wewe husema maneno mengi, lakini haya ya leo nashindwa kuvumilia. Naona mwisho nitakuja acha kuja kuniteka. Shoga ni wewe uliyesema kwa kuwa mume wangu ni mwana miziki, kama kweli ananipenda angeniimba kwenye nyimbo zake na kunifananisha na ndege sauti. Oh, shoga yangu we.
Shoga sasa nitakupasha, nywele za tausi hazihitaji kitanda, miguu ya tausi haihitaji viatu, macho ya tausi hayapakwi wanja. Mimi ni binadamu, tausi ni ndege. Uzuri kama wake nitaupata wapi? Tausi mwenye rangi. Umempata vya kutazama mama, atazame ustaarabu wa kwake lololo. Umempata vya kutazama mama, atazame ustaarabu wa kwake lololo. Asipate mambo yasiyomuhusu, atazame ustaarabu wa kwake lololo. Na kama ni kukusifu wewe mama watoto wangu, jukumu hilo ni langu mimi mumeo, na sasa naamua. Mama watoto 100%. Mama watoto 100%. Kwa ukarimu kwa wageni wetu nyumbani mama, oh. Mama watoto 100%. Mama watoto 100%. Kwa ukarimu kwa wageni wetu nyumbani mama, oh. Mama watoto 100%. Mama, oh. Mama watoto 100%. Na kuitunza pema familia yetu na watoto mama, oh. Mama watoto 100%. Mama watoto 100%. Pamoja na kuwa na heshima kwa wazazi wetu wa pande zote mbili mama, oh. Mama watoto 100%. Mama, oh. Mama watoto 100%.
Vijana wale vitani, kikosi chao cha askari wa miguu waliamriwa waende eneo la ndani ya taifa hilo. Walianza safari ya miguu jioni na hadi saa 5 usiku walifika hilo eneo ambalo kulikuwa na makazi ya watu na mashamba makubwa ya migomba. Wakaelekezwa na wakubwa wao wachimbe maandaki katika shamba kubwa la migomba. Kazi ikaanza tangu saa 5 usiku hadi 12 asubuhi, kazi ikawa imeisha. Kisha wakaamriwa waingie katika maandaki kujificha. Wakiwa maandakini, nusu saa haikupita, walishambuliwa na ndege mbili za kivita. Mungu bahati ni maandaki tu, vinginevyo ndege za maadui zingewahi kidogo tu. Wakiwa wanachimba maandaki, kikosi kizima kingepotea na kuteketezwa na mabomu ya ndege hizo. Ndege mbili zilizoshambulia, moja waliweza kuidungua. Hapo kumbuka sasa wapo ugenini na kijiji kinanuka harufu ya risasi na mabomu na sauti za mifugo iliyotawanyika. Wana kijiji wameshajua sasa wamevamiwa. Kikosi hiki kikajiuliza, kwa muda walioingia usiku hapo saa 5 ile ya usiku, je, nani huyo amewapa taarifa maadui? Hapo hapo ukaanza msako katika kijiji, nyumba kwa nyumba, hawakupata majibu. Huko vita vinaendelea, vifaru vinapambana na maadui na ndege za kivita zinasaidia kutokea mbali kwa angani, lakini hawa askari wa miguu wao wako jirani na adui, maana wako katika ardhi ya adui, katika mdomo wa mamba. Hapo ukawa msako mkali kijijini unaendelea. Wakafika sehemu wakakutana na parokia ya kanisa Katoliki na masista kando. Askari hao wakaingia mle ndani kupiga sachi kujua nani huyo amewaambia askari wa taifa hilo kuwa kuna kikosi kigeni kimeingia. Kumbuka jamaa wako hotelini wanazungumza. Jamaa kando akauliza, mlipokuwa kwa masista hamkufanya vurugu nyingine? Jamaa akajibu, hapana, maana askari wengine ni Wakatoliki, walikuwa wanapunguza makali. Hawa askari wanaofanya msako walikuwepo Wakatoliki na rozari zao shingoni. Kwa wakati wanaingia parokiani wanasikitika wakisema, ah, hawa watawa hawana shida. Wengine wakisema hapana, tuingie humu maana tumjui mbaya ni nani na hapa tupo ugenini, tusiamini hicho. Walipotoka nyumba ya masista bila kukuta kitu, wakaingia katika nyumba ya padri ambayo alikuwa paroko wa parokia hii, ambayo ilikuwa ni parokia ya wakulima wengi wa migomba na wafugaji wakubwa wa ng'ombe.
Msako katika nyumba ya padri ukawa unaendelea. Kumbe ilikuwa nyumba ya paroko ilikuwa na chumba cha mawasiliano ya simu ya upepo, ambapo jeshi la taifa hilo lilikuwa linawasiliana na baba paroko vizuri na akitoa taarifa kule kinachoendelea. Hapo vijana hawa askari wakatambua kuwa baba paroko ndiye alikuwa anatoa taarifa hizo kwa jeshi la taifa lake, na ndiyo aliyejulisha ugeni wa askari hao wakati usiku wanachimba maandaki, baada ya padre kupewa taarifa na waamini wake kuwa kijiji kimevamiwa. Kwa hakika paroko yule wa kanisa Katoliki aliuawa katika zoezi hilo. Baada ya kuuawa, radio call hii ilichukuliwa na ilisaidia mno kujua mipango mingi ya askari wa taifa hilo, maana mawasiliano yao yalikuwa yanasikilizwa mwanzo mwisho na hawa vijana hawa walioingia katika taifa hilo. Ndugu huyo anaendelea kusimulia kuwa walipigana vita siku nzima hadi usiku, mara wakafika katika mto ambapo walitakiwa kuvuka, lakini walikuwa na mashaka kuwa mto huo ni mkubwa, maji yakitoa sauti wakati yanatembea na ni kiza. Maadui katika radio call wanasema hao jamaa wageni hawajui kuwa huo mto ni kuna sehemu ya kuna pahala kuna kina kifupi. Kwa nyinyi askari kando ya mto tulieni, msiwarushie risasi, maana hao askari ni wengi. Hawa jamaa wale waliokuwa wanaifahamu lugha hiyo waliposikia maneno haya kwenye radio call ile waliochukua kwa baba padri pale, wakaenda upande wenye kina kifupi, wakavuka mto, wakawashambulia wale maadui kulia, upande wa kulia kando ya mto, na wakawaua maadui kadhaa na mateka 30. Hawa mateka wakavishwa sare za askari huku wakipewa majukumu ya mapishi kuwasaidia wale watu wanaopika jikoni vitani. Kumbuka huyu jamaa anaendelea kusimulia pale hotelini. Jamaa huyo akawa anasema haya mambo ni magumu sana. Hata hii habari ya wanasiasa kuingizwa katika mchakato wa utakatifu siamini kama itatoa majibu chanya. Mathalan, unalipeleka taifa vitani, huko kuna mambo mengi. Huko pengine hata sababu ya kwenda vitani zinaweza kuwa zina mashaka. Hebu fikiria yule paroko anatoa taarifa ya jeshi la taifa lake, lakini askari walioingia mle nchini anaonekana paroko ni msaliti. Paroko anatetea taifa lake, anatetea wale raia wake, lakini paroko mwisho wa siku aliuawa.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always just a chance. Jabulani. For you to find romance. Jabulani.
Hukutaka kusikia ile tabia mbaya, hukutaka kuibadilisha. Dunia ya Mungu sasa inakufunza, fungua macho, jaribu kujirekebisha Kabwe. Kila hila wazazi wetu walotumia katika kukufundisha, ulizidi kuwa mtukutu. Asosikia la mkuu, siku moja huvunjika guu. Yote yanayokukuta wakulaumu ni we mwenyewe. Jela ya watoto Kabwe ulifungwa, ulipotoka kule wala hukubadilika lolote. Tabia ya uchokozi Kabwe ulianza siku nyingi. Baba alipokukanya hukutaka kumsikiliza, mama alipokukanya hukutaka kumsikiliza. Walimu wa shuleni kwenu umediriki hata kupigana nao, kwapu kwapu umezidisha, sasa ni jangili mkubwa we. Habari zako za sasa, Kabwe uko gerezani, Kabwe wetu umefungwa, kisa na mkasa wa jambazi. Lawama zako zote zinafika kwetu, hatuji kukuona gerezani, si kwamba si tumekususa, unatuona kimya. Kazi zimetuzidi, kazi zimetuzidi, kazi za ujenzi wa taifa letu changa. Kabwe rudi nyumbani, ukitoka gerezani, uje ujiunge nasi, sote tushirikiane kulijenga taifa, taifa letu changa Kabwe.
Msikilizaji wangu, hapa pia kumbuke maneno ya Paul Mtume. Kumbuka hata paroko alikuwa na wajibu wa kutii ile serikali ya taifa lake, hata kama askari wa jeshi la kigeni waliona kwamba serikali ile ni ya kidikteta.
Uje ujiunge nasi, sote tushirikiane kulijenga taifa, taifa letu changa Kabwe. Yeah. Kabwe.
Wangu, jamaa wanaongea mkahawani huku wakila chakula. Walipomaliza kula na mazungumzo haya, kila mmoja alikwenda njia yake. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Katika makala haya msimuliaji anasema kuwa askari wale vijana walikuwa wamevaa rozari wakiomba Mungu warudi salama nyumbani kwao baada ya vita. Wapo waliorudi salama na wapo waliofariki vitani. Ili urudi salama lazima mwingine afe, kama alivyofariki paroko yule. Paroko aliyefariki ni Mkatoliki. Askari waliomuua paroko ni Wakatoliki. Baadhi ya ruhusa, yani vibali vya kutia saini vita, pengine Mkatoliki ndio katia saini. Kwa wameweka mkono kwenye vile vita, watu wakaenda kupigana. Swali ni moja tu, je, Mkatoliki mmoja aliyeweka saini ya vita anaweza kuwa mtakatifu? Jibu linaweza kuwa ndio, na jibu pia, msikilizaji wangu, laweza kuwa hapana. Hapo ndipo mchakato wa kumpima ukafanyika hapo. Mtakatifu Thomas More ambaye ni miongoni mwa watakatifu wachache wanasiasa katika kanisa Katoliki, wakati anauawa alisema maneno haya: ninakufa nikiwa mtumishi mwema wa mfalme, lakini Mungu ndiye nambari moja. MwAnA kwetu anachokielewa hapa ni kuwa katika hii ya maelezo ya Thomas More, ni lazima binadamu kama anamtumikia Mungu 100 kwa 100, hapo hapo hawezi kumtumikia mfalme 100 kwa 100, ni vigumu. Hapa lazima Mungu awe wa kwanza na ndipo afuate mfalme. Kwa hawezi mfalme na Mungu akawa 100 kwa 100. Lazima uangukie upande mmoja. Kwa lazima kuna cha kuchagua, ni kuchagua upande ule wa Mwenyezi Mungu. Na wafalme kwenye wafalme kuna shida nyingi. Katika kisa hiki wale askari wengine walipotilia mashaka parokia ile, wale askari wa Katoliki walisema hapana shida. Kumbe ndipo kulikuwa na hatari kwao. Hao askari wa Katoliki hawana mashaka na parokia hii. Kama ingekuwa wale viongozi wa mataifa haya mawili haya wangekuwa na moyo wa utu wa kuaminiana kuwa wao ni majirani, wao ni ndugu, mipaka tu ya kuchora ndio inawagombanisha, wangekaa na kuketi na kuzungumza, wasingepigana vita. Maana vita mwisho wa siku wanakufa watu wasio na hatia, watu wanahangaika, watu wanakuwa maskini, watu mkuta mtu ana mifugo 300 400, vita vikitokea mifugo ile wale wale wanajeshi ndio wanachukua, ndio wanatumia kama chakula, lakini mifugo ile kurudi kwa yule aliyokuwa nayo mwanzo hakuna, ndio mtu ataanza tena upya, anakuwa fukara kabisa. Kwa vita vinakuwa havina maana. Kwa watu wakiishi kidugu kama mafundisho ya Ukristo wasingeuana. Kila mmoja kwa sasa anaangalia maslahi binafsi. Watu wanaangalia mipaka ile ya kuchora tu ya kidunia ile, yani zile sanamu tu kwamba mipaka yetu imechorwa hivi na hivi na hivi, watu wanagombana. Hii haina faida yoyote. Japokuwa kwa sehemu moja mipaka hiyo inasaidia kuchapulisha maendeleo, lakini MwAnA kwetu tunasema mipaka hiyo isiwe chanzo cha watu kupigana na kuuana, ambapo hilo ndio ugomvi baina ya Myahudi na Mpalestina.
What type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who
Ni ulimwengu mzima bila kujali mipaka, ni kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo mipaka inakuwa kama sanamu ya kuabudu katika baadhi ya maeneo, na ndio maana watu wanapigana. Ipo kazi kubwa ya kuzibadilisha fikra za wanasiasa hapa duniani, na ndiyo maana huyu jamaa msimuliaji katika kisa hiki anasema haya mambo ni magumu, labda Mungu mwenyewe aamue vinginevyo. MwAnA kwetu ametayarisha makala haya akitambua kuwa mwenye heri Mwalimu Julius Nyerere jina lake liko katika mchakato huo. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, labda Mungu mwenyewe aamue. Jina langu ni Adeladius Makwega, inasema ahlan wa sahlan.
I said, are you feeling happy when you see another man with no food? Does it make you feel great, baby, to see another man with nothing? We read in the Bible and understand what it says. You know they say, blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. The only thing that is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Wherever you are, wherever you are, however rich you may be, I know. Wherever you are, wherever you are, I know the Almighty God will never be.